Punde tu mama anapopata mimba, mawazo yake huelekezwa kwa jinsi atakavyomlea mtoto wake. Lakini ni wachache ambao huzingatia masuala ya kisaikolojia ya watoto wao. Ugonjwa wa kusononeka unaweza kumwathiri mtu yoyote yule, na watoto pia hawajanusurika.
It's a psychological problem yenye inaanza na shida za kinyumbani ama kwa shule ama kukosa vile mtu anaweza fanya akipata shida fulani.
Na kama Biomondi anavyotuarifu, ugonjwa huu unaweza kumwathiri mtoto hata kabla ya kuzaliwa.
Kuna kitu tunaita infant mental health, na mama mwenye ako stressed atatransfer kwa yule mtoto mwenye ako kwa nini, tumbo.
Na anapozaliwa bado yu katika hatari ya kupata kusononeka.
Mtoto mdogo mwenye ananyonya, ikiwa mamake anamnyonyesha na mama ako stressed, pia yeye atapata stress.
Kwa miaka mingi sasa, wataalamu wamepata kuthibitisha vema kuwa chanzo cha kusononeka kwa watoto wachanga ni vurugu baina wazazi, uchokozi wa kitoto wanapocheza na mengine mengi. Basi changamoto kuu kwa mzazi husalia kuwa ni kutambua ishara na dalili za kusononeka kwa mtoto wake, hasa yule anayenyonya.
Mtoto ataanza kulia, pengine hata anaweza kuuma mamake, ndio mamake ajue kuna shida, hata mi sitaki hiyo stress, nataka tuwe comfortable. Anaweza kulia ovyo ovyo ama hata kukataa kunyonya.
Anapokuwa na kufikia umri wa wastani, wazazi wengi hulegea na kujitenga kwa kiasi fulani na watoto wao, kuacha jukumu hili kwa yaya, huku wakijishughulisha na kazi zao, kitendo kinachowapelekea watoto hawa kubaki pweke, kukosa wa kumtegemea.
Ikiwa huna wakati, unaweza kosa kujua kama mtoto wako stressed ama hako stressed. Lakini ukichukua wakati, muwe mnafanya vitu pamoja, mnapika pamoja, mnaongea, unazungumzia vile ameshinda siku yote, unaweza pick kitu kimoja kimoja hapa. Alafu ukijua shida pale iko, unaweza muelezea vile anaweza tatua hiyo stress.
Na kinachosalia, wengi wao hukimbilia wanarika wenzao kupata ushauri na mara nyingi kupotoshwa. Wao huingilia madawa ya kulevya na mambo mengine mengi ya kuangamiza.
Sasa wanatafuta yule anaweza kuwa comfortable naye nje. Ndio sasa unaona wanakuwa na what we call peer relationship, peer pressure. Huyu unamwambia kitu fulani lakini sio sawa. Lakini kama ingetoka kwa mzazi, mzazi ndio huwa wana trust from when they are very young mpaka wakati huu.
Kina baba pia wana jukumu.
Sana sana wamama hawana shida, baba ndio wanakuwa na shida, sababu baba hayuko. Baba akitoka asubuhi anakuja very late, hayuko. Na pengine maneno ya mtoto mwanamume inahusu maneno ya kiume. Kwa hivyo atamwambia mama ama atamwambia baba.
Lakini wazazi na walezi wengi hujiuliza, nitaanza vipi kujaribu kukuza uhusiano mwafaka kati yangu na mtoto wangu?
Wakae waongee, na anaweza kukua rafiki wakiwa wanapika pamoja, wanaulizana maswali, mama anamfundisha vile anaweza pika fulani.
Ni vizuri wakati huyu mama anakuwa involved na vile huyu mtoto anaendelea.
Kwa hivyo, katika kumlea mtoto, wazazi wanashauriwa.
Mtoto mdogo mwenye anatambaa huwa anaangalia macho ya mama, na akifanya makosa ataangalia macho. Kwa nini anaangalia macho? Anaanza kudevelop what we call conscience. Na ukimwambia we umefanya makosa, si ataacha? Pengine ataanza kulia, lakini umepass message. Usipotumia anything, watamea pembe, na wakimea pembe ndio chanzo cha shida.
Na panapoibuka vurugu kati ya mke na mume,
Akiona dadi na mami wanapigana, Hata hiyo itaanza kumpatia mtoto fikira mingi sana. Kwa nini wanafanya hivi? Huyu nampenda na huyu mwingine pia nampenda. Kwa nini wanapigana? Inamaanisha hata mimi hawanipendi, ama mimi ndio chanzo cha kupigana kwa wazazi.
Kukiwa na shida, nendeni mtatue hilo shida, si wakati watoto wako mbele, wako hapo. Mnaweza enda kila mahali, bora tu muwe wawili, mtatue shida yenu.
Na msipofanya hivyo,
Watoto wakiona baba akichapa mama au waone hiyo furugano kila wakati, wakati mwingine hawa watoto hata hamtaelewa mtoto ni mgonjwa. Hata akiwa ni yule mdogo ananyonya, mtaiona kwa njia ya huyo mtoto analia sana, ameshikwa na shida fulani, na wakati mwingine inajulikana tu kwa hospitali ati huyo mtoto hiyo shida inatoka kwa wazazi.
Ni bayana kuwa kusononeka kwa mtoto ni ugonjwa unaoweza kuzuiwa hasa na wazazi. Je, kama mzazi au mlezi wa mtoto, unazingatia masuala ya kusononeka kwa mtoto wako kimaisha? Swala hili ni muhimu kwako kama mzazi kulizingatia. Mala Kivila, KTN Leo, Jumamosi, Nairobi.